Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya imam mursalina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tunakuja tena katika kipindi chetu cha maswali na majibu, channel yetu ya Rais TV. Atuache manyumbani kwetu mtahani, dawa imerudi tena katika mtaa wa Buyenzi. Tuliwaambieni sekundi 5, dakika 5, mambo matano ndani ya bahasha. Tuna viwango viwili. Kiwango cha kwanza maswali matatu dakika 5 unapata zawadi yako ya 5,000, lakini kiwango cha pili maswali matano dakika 5 unapiga kiwango chako cha 10,000. Barabara ya 7 0 ya 50 namba 48. Tunawafuata Waislamu katika vijiwe na mambo yao ya ndani, mambo ya Rais TV kuwarahisishia kila kitu kuhusiana na dini yao ya Uislamu. Sheikh, nakuomba nipeleke katika mta ambao mafadhili walitutuma ili mradi tufanyishe na tukamilishe zawadi zao ambazo walizotutuma nazo. Tumkaribie shekhe wetu ambaye anafanya kazi kwa bidii. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, kwa majina mimi naitwa Abdallah Ndoimana Mukhtar, mtangazaji wa Rais TV Nurul Islam. Wewe unaitwa nani?
Naam, mimi kwa jina langu naitwa Ahmad.
Shekhe Ahmad.
Naam.
Naam, Shekhe Ahmad, sisi ndo na maswali madogo tu kuhusiana na mwezi wa Ramadhani. Na ile maswali ina kiwango kikubwa kabisa.
Naam.
Ina kiwango kikubwa kuhusikana na maswali yenyewe, yani na muda wenyewe, sawa. Tuna dakika 5. Ndani ya dakika 5 maswali ni matatu tu. Swali la kwanza, nini maana ya Lailatul Qadr?
Maana ya nini Lailatul Qadr?
Ya Lailatul Qadr. Yeah.
Ni usiku ambao Mwenyezi Mungu huwa anapokea dua za watu, anateremsha rehema.
Maana yake tu.
Maana yake kwa Kiswahili, yani ni Lailatul Qadr, yani maana yake ni usiku bora.
Kwa Kiswahili yani tukwambie tu Lailatul Qadr maana yake usiku bora. Barakallahu fiki. Swali la pili, Lailatul Qadri imetajwa mara ngapi katika msafu mzima?
Katika msafu mzima mara pili.
Kuna baki dakika 3 ndio.
Mara pili. Mara pili.
Mara mbili katika sura gani?
Sura sifahamu
Au fahamu? Na neno la tatu, lile neno Lailatul Qadri lina herufi ngapi?
kabisa hapo, sifahamu kabisa kweli.
Kuna baki dakika moja tu. Au fahamu? Jitahidi kidogo, unaweza ukaweza.
Lailatul Qadr kama hii ni hivyo.
Neno nne, herufi nne. Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sekundi dakika zetu 5 zimeisha, manake leo tunapita barabara tatu kwa dakika 5 tu. Allah akubariki.
Mimi najua Lailatul Qadri kiaina, si jinsi wewe unavyojua.
Ehe, unaijua kivipi?
Unajua
Jina lako ni nani kwanza?
mimi naitwa Mlima Umande.
Mlima?
Mlima Umande.
Naam.
Mimi nasalia msikiti wa Hamadia.
Unaijuaje? Ndio.
Ayatul Qadri sio nyota ile ambayo watu wanazungumzaga tukisali zile siku za mwisho, pana nyota fulani ambayo utaipata usiku huyo. La sivyo. Ayatul Qadri inapatikana mwa zile siku 10 za mwisho. Utajuaje kama ulifikia hiyo Ayatul Qadri ulipata hiyo nyota? Utaiona baada Ramadhani kuisha. Baada ya Ramadhani kuisha, wakati utaona riski, unakuwa na ruzuku. Ulikuwa unapata 5,000, unapata 10,000. Maisha yako yalikuwa hali ya chini, unakuwa leo kidogo hali ya maisha yanapanda juu kidogo, unakuwa unapata 50,000, hali ya maisha yanabadilika, ulikuwa una television unapata, kazi unapata. Hapo utapita unaamini kama na mimi mwenye Ayatul Qadri nilipokea.
Sawa, na tulikuwa nataka tujue inatajwa mara ngapi katika msafu mzima?
Unajua sisi tumesoma Kizungu.
Mmesoma kizungu sana.
Tumesoma Kizungu.
Barakallahu fik.
Sasa hiyo ukileta Kiarabu, unajua Qur'ani imeteremka Kiarabu.
Ndio.
Alafu na Qur'ani kuna tafsiri Mkiswahili.
Ndio.
Ndamu.
Sawa, tunashukuru sana.
Haya.
Allah akulipe kwa kuchangia mchango wako. Naam Sheikh, Allah akulipe, lakini bado hujashindwa. Ila tutarudi tena mara nyingine ili mradi tukuwezeshe vizuri wewe mshindi wa kwanza na nani. Naam, tunashukuru sana. Barabara ya 7 namba 48. Hii tuko ni kile ambacho wanaita katika lugha ya Kifaransa grand défi. 5 minutes, 3 questions, 5000 francs dans l'enveloppe, 6 questions, 5 questions, 10 000 francs. Nani atakuwa mshindi wa bahasha mbili za leo? Watu watatu, barabara tatu tunawataka. Insha Allah tuendelee na kazi zetu. Sehemu nyingine barabara ya 8 tunawaombeni namba 40, namba 50, tufateni huko tukamalizie kazi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.